Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Sema Yesu. Yesu wetu. Yesu. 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 Twakupenda. Yesu. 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 Twakupenda.
Baba yetu Mungu wa milele, sante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Sante kwa ajili ya siku njema ambayo umeifanya. Sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ndani yake uliweka ufahamu wa kuja nyumbani mwako siku ya leo, ambaye ndani yake Bwana umeweka shauri la kutafuta uso wako, ambaye ndani yake Bwana anatamani kwenda katika viwango vingine vya kukujua Bwana, anatamani kwa hodari katika uwezo wa nguvu zako, ukampake mafuta Bwana na kumwezesha kwa ajili yako mwenyewe. Tufundishe tena jioni leo, tutakase kwa damu ya Yesu Kristo ili tupate kuelewa kile ambacho unasema nasi jioni ya leo. Ninashuka na kunyenyekea mbele zako, ninaomba ukanipe ujasiri wa kunena kama jinsi nipasavyo kunena. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, Mungu wetu tufundishe, Mungu wetu tusaidie, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya. Naomba uketi. Nashukuru sana praise team. Mungu awabariki. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako mtu wa Mungu ambaye umeona vema kuja nyumbani kwa Bwana siku ya leo. Hakuna namna unaweza ukafika mbele za Mungu ukaondoka kama jinsi ulivyoenda. Umtazamie Mungu siku ya leo kwa namna ya tofauti. Yako mambo ambayo Mungu anaenda kusema na wewe yanayobadilisha maisha yako, na utatoka ukiwa umebadilishwa, kwa kuwa kila anayekutana na neno la Mungu daima huwa anabadilishwa. Nikukaribishe mtu wa Mungu leo siku ya Jumanne, tukiendelea na somo linalosema uhitaji wa Roho Mtakatifu katika nyakati za leo. Na tunatembea na somo linalosema kuenenda au kutembea katika upako, operating in anointing, operating in the anointing. Tunaongozwa na kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Na somo letu limejikita katika kipengele cha mwisho cha Waefeso 6:10, na katika uweza wa nguvu zake.
Na lengo tunaliona kwenye waraka wa pili wa Petro 3:18, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Tunatamani kukua katika neema. Ni muhimu kukua katika neema. Neema inakuinua, inakupa kuyatenda usiyoweza kuyatenda, au inakupa kuwa usivyostahili kuwa. Neema ni muhimu sana katika maisha yetu. Huwezi kwenda kiwango kingine bila neema ya Mungu. Nikukaribishe mtu wa Mungu, tuendelee na somo letu. Na jana tulijifunza misamiati muhimu katika somo letu. Tulijifunza aina tatu za udhihirisho wa Mungu. Tukasema kuna imani, wewe unatenda, kuna upako kwamba unashirikiana na Mungu, alafu tukasema kwamba kuna utukufu, Mungu anatenda mwenyewe bila msaada au ushirika na kitu chochote, na ndio maana utukufu unabaki kuwa wake mwenyewe. Tukasema kwamba upako maana yake ni uweza wa Mungu, ni uweza wa ufalme tunaopewa kwa ajili ya utumishi. Unatupa kuyatenda yale tusiyoweza kuyatenda. Tukasema kwamba upako unaweza ukaongezeka au ukapungua, na una tabia kuanza kidogo kidogo, kwa kadiri unavyokuwa na ushirika na Mungu unaendelea kuongezeka. Tukasema kwamba upako unaweza ukahamishika kutoka sehemu moja au kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Sasa ukipata maarifa ya Mungu, namna gani upako unaweza ukahamishika? Soma habari ya Eliya na Elisha, naweza ukapata kwa sehemu namna ambavyo upako unaweza ukahamishika. Iko namna mtu yoyote mwenye upako ambao ndani yako umeguswa, unaweza ukajiconnect ukakipata kile ambacho anacho. Sasa hatuna muda wa kwenda huko. Tukasema kwamba upako unaweza ukauhisi katika hisia za mwilini, na kwamba upako ni tunda la utukufu wa Mungu. Upako unaweza ukashikika, unaweza ukauhisi, lakini utukufu unafunuliwa, utukufu unaujua. Utukufu haushughuliki na hisia za mwilini, utukufu unashughulika na mambo ya rohoni. Utukufu ni kwa ajili ya uhusiano wetu na Mungu, kwa ajili ya ushirika wetu na Mungu. Utukufu ni udhihirisho wa Mungu alivyo, jina lake, tabia zake, rehema zake, fadhili zake, kwamba ni mwenye haki, utakatifu wake. Kwa hiyo utukufu unafunuliwa na utukufu unatubadilisha. Upako unabadilisha tunavyotenda, utukufu unatubadilisha ndani. Natamani tuendelee pale ambapo tuliishia. Nilikukumbusha yale ambayo tulijifunza siku ya jana. Nakumbuka kwamba kwa kuwa upako ni tunda la utukufu, basi uwe na uhakika nguvu za Mungu zinapatikana katika uwepo wake. Tunaposema utukufu, kuna maneno uwepo wa Mungu, kuna maneno jina la Bwana, kuna maneno yanayosema tabia za Mungu alivyo, utakatifu, haki, upendo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jina la Bwana, uwepo wa Bwana, presence of God, zinazungumza habari ya utukufu wa Mungu. Lakini upako unazungumza habari ya matendo ya Mungu. Habakuki 3 mstari ule wa 3 na 4. Habakuki 3 mstari wa 3 na 4 anasema Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka Parani, utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake. Mwangaza wake ulikuwa kama nuru, alikuwa na mishale ya nuru ubavuni mwake, ndipo ulipofichwa uweza wake. Anasema alikuwa na mishale ya nuru ubavuni mwake, ndimo kulipofichwa uweza wake. Anapozungumza habari ya nuru, anazungumza habari ya utukufu.
Anasema ndimo katika uwepo wake kulipo na nguvu. Na kumbuka kwamba Roho wa Mungu ndio anayetupaka mafuta. Sasa kuna Roho wa Mungu pamoja nawe akikuita kuokoka kama hujamjua Yesu. Ukiokoka, Roho wa Mungu anaingia ndani yako. Akiingia ndani yako, sasa anakujilia juu yako kwa ajili ya utumishi. Ndio maana utakuta mtu anatumika, Mungu anaonekana, lakini ndani ana tabia ambazo hazimpendezi Mungu. Ana mambo ya ajabu ajabu, na mwingine yawezekana hata hajakuwa kiroho. Unashangaa huyu mtumishi, kwa nini Mungu anaonekana kwa namna anavyoonekana, lakini bado ukiangalia unakuta kwamba kuna vitu vya tabia za Mungu amepunguka. Kwa sababu kinachofanya kazi ni Roho Mtakatifu juu yake, ni mafuta juu yake. Hiyo inaweza kukuletea shida na ukashindwa wakati mwingine kupokea kwa sababu ya yule mtu jinsi alivyo. Upako unakuinua huduma yako, unakuinua, huwezi kutumika zaidi ya upako ulio nao. Lakini utukufu, tabia za Mungu zinakufanya udumu katika nafasi uliyoinuliwa. Otherwise utakuwa anointed and rejected. Kwamba umepakwa mafuta, una upako usio wa kawaida, lakini ukubaliki. Kwa hiyo ule upako hauwezi ukafanya kazi ukawafikia watu. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia zako, wamekukataa. Kwa nini tabia? Ukitaka kubadilisha tabia, tafuta utukufu. Ukitaka kuongezeka kwenye utumishi, tafuta upako. Haleluya. Sasa tuendelee kuangalia tofauti ya utukufu wa Mungu au uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Na tunaposema uwepo wa Mungu, tunazungumza habari ya sura ya Mungu. Tunaposema sura ya Mungu, tunasema habari ya utambulisho wa Mungu. Kwa hiyo utukufu ni utambulisho wa namna Mungu alivyo. Na katika uso wa Mungu, tunaposema uwepo wa Mungu, kuna vitu vingi. Kuna nuru. Ndio maana nikwambia kwamba anasema katika nuru umefichwa, katika mishale ya nuru yake imefichwa uweza wake. Nikasema kwamba nuru ni utukufu. Kwa nini? Kwa sababu mbele za uso wa Mungu kuna nuru. Na katika baraka ya Haruni tunayotoa tunasema Bwana akuangazie nuru za uso wake. Naelewa mtu wa Mungu? Ni neno zito mno. Ukipata ufunuo, labda sikupata nafasi nifundishe tu hiyo baraka na vitu vya ajabu sana hujawahi kuona. Sasa tuangalie tofauti ya upako na utukufu, alafu tuendelee. Matendo ya Mitume 1:8 ndio mstari wetu wa msingi. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Andika, nguvu za Mungu au upako, nimesema ni matokeo ya uwepo wa Mungu au utukufu wa Mungu. Nguvu za Mungu zinakufanya uwe shahidi wa Bwana Yesu. Na nilikwambia kwamba tofauti na upako ambao unaweza ukauhisi ukaushika, utukufu wa Mungu unapokuja, kwanza unateka nafsi yako, alafu mwili wako unatishwa, unakupoteza, unajisahau. Tulisoma habari ya Musa Kutoka 34:29 kwamba alipotoka kuongea na Mungu uso wake ukawa unawaka, watu wakashindwa kumtazama. Nikupe mfano mwingine, Mathayo 17:1-5. Andika Mathayo 17:1-5. Biblia inaeleza kwamba baada ya siku 6 Yesu akamtoa Petro, Yakobo na Yohana, naye akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya, wakazungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa katika hapa ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatilia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Hata utashangaa Petro anajisahau kwa sababu ya utukufu aliyouona, kwa sababu Yesu alivyodhihirishwa kwake. Anasema tukae hapa, tujenge kibanda cha Eliya, tujenge cha Musa, tujenge cha Yesu. Alafu anasahau kwamba yeye atakaa wapi. Si kama unanielewa? Ghafla hajali kwamba yeye itakuwaje, ila anajali awepo hapo, Yesu awe na mahali pake na Musa na Eliya. Amesahau kwamba kuna wanafunzi wamewaacha kule chini. Kwa hiyo amejisahau. Focus inakuwa Mungu. Unapokutana na Mungu, focus inakuwa Mungu, sio wewe. Na ndio maana utukufu wa Mungu, Biblia inasema ametupa utukufu. Yesu ametupa utukufu ili tuwe na umoja. Maana yake bila utukufu hatuwezi kuwa na umoja. Kila mmoja ataangalia nafsi yake. Lakini utukufu wa Mungu ukiwa katikati yetu, tutamwangalia Yesu na tutamuona Yesu, hatutajiona sisi. Kama tutamuona Yesu ndani ya kila mtu, tutashirikiana na kila mtu. Walipoiona neema iliyo juu yetu, wakatupa ushirika. Asijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu unakufanya kuona uhalisia wa rohoni na kutokutazama uhalisia wa mwilini. Kwa hiyo haijalishi mazingira ulionayo, wewe utamuona Mungu katika hayo mazingira. Kwa hiyo utataja unachokiona tofauti na kile kilichoko mwilini. Ndio maana utashangaa yule mtumishi wa Elisha walipokuwa anakuja Washami, kwa sababu Elisha kwa neno la hekima na maarifa alikuwa anatoa siri kwamba wa jamaa wamekaa mahali fulani, kwa hiyo mfalme wa Israeli taifa linapona. Walipokuja wamezingirwa na maaskari, yule mtumishi anaogopa, ole wangu bwana wetu, itakuwaje? Anamwambia walioko pamoja nasi ni wengi kuliko unaowaona. Yule mtumishi hakuelewa, anaendelea kupata shida. Badala ya Elisha kuomba kwa ajili ya watu waliowazunguka, anaomba kwa ajili ya mtumishi wake, kwa sababu anaalika roho ya utumwa kutokana na woga. Anasema hatukupewa roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa hiyo badala ya kuomba kwa ajili ya maadui, anaomba kwa ajili ya mtumishi wake. Anasema, ee Mungu, mfungue macho apate kuona. Yeye ameuona utukufu wa Mungu. Yule mtumishi ameona katika mwili, mazingira ni yale yale. Na wanted alikuwa ni mtumishi wa Mungu Elisha, sio mfanyakazi wake. Kwa hiyo kama ni shida iko kwa Elisha, sio kwake. Yeye anaweza akakamatwa tu kwa sababu ameambatana na Elisha, lakini yeye ndio mwenye hofu kuliko yule anayetafutwa. Wako mazingira yale yale. Sikiliza, kuna spiritual dimension. Alipofunguliwa macho aliona Elisha amezungukwa na majeshi ya farasi. Sasa sikiliza, wako pamoja, lakini katika ulimwengu wa roho anaona Elisha amezungushwa katika kile kilima, amezungukwa na maaskari. Kwa hiyo kama aliona amezungukwa na maaskari, maana yake yeye alikuwa mbali. Angesema kwamba tumezungukwa, nikaona tumezungukwa, maana yake ungejua katika ulimwengu wa roho walikuwa pamoja. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho walikuwa maeneo tofauti. Mwenzake amefunikwa na utukufu, yeye amefunikwa na hofu, na hofu ni tunda la roho ya utumwa. Kwa hiyo kulikuwa na spiritual distance, japokuwa physically wako pamoja. Ndio nikwambia kwamba utukufu hauhusiki sana na mambo ya mwilini. Yeye anaona cha rohoni, mtumishi anaona cha mwilini.
Sasa alipofunuliwa na shangaa shangaa, ndio jamaa akaamua kuteremka. Sasa sema hata kuomba kwake kulikuwa tofauti. Anasema tu Mungu naomba wapige upofu. Haleluya. Mazingira yale yale katika mwili, ila katika roho wako tofauti. Haleluya. Si kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu unakufanya uwe, unakubadilisha wewe. Upako unabadilisha huduma yako, utendaji wako, unakufanya kutenda mapenzi ya Mungu. Nguvu za Mungu nilikwambia ni muhimu sana. Bila upako utakachofanya kikubaliki. Unahitaji kupakwa mafuta. Kupakwa mafuta ni kwa ajili ya utumishi, ni kwa ajili ya kuhubiri. Upako ni kwa ajili ya utumishi, kumtumikia Mungu, kwa ajili ya watu wengine kumjua Mungu. Sasa upako unapatikana wapi? Ufanyeje upate upako? Upako unapatikana mahali pasiri. Nilianza kusema jana kidogo, sababu ya muda sikuweza kuendelea. Unapatikana uweponi kwa Bwana, maana upako ni tunda la utukufu wa Mungu. Unaanza kuona utukufu, alafu ndipo nguvu zinadhihirika. Upako unaweza, utukufu unaweza ukakuacha, upako ukaendelea kwa muda, lakini utukufu ukikuacha, upako utakumaliza, utaleta kiburi na mambo kama hayo. Unahitaji utukufu wa Mungu ili upako ufanye kazi. Maana kama upako ni tunda la utukufu, ukitaka kunufaika na upako lazima utukufu uwepo. Unapatikana mahali pasiri, pale unapomtafuta Bwana, sio unapotafuta vitu kutoka kwa Mungu. Mathayo 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Biblia inalazimisha kwamba ukitaka kumwendea Mungu lazima uamini kwamba yupo, lazima uamini katika uwepo wake, lazima uamini katika utambulisho wake. Lakini anasema lazima uamini kwamba anatoa thawabu kwa wale watu wanaomtafuta. Inalipa kumtafuta Mungu, na malipo yake ni zaidi ya malipo ya kibinadamu. Elewa tu mpendwa, inalipa kumtafuta Mungu, kwamba umekuja katika semina hii upate kujifunza, umtafute Bwana, uwe na uhakika inalipa kwenye maisha yako. Hautaondoka hivi hivi. Kuna vitu vitakuwa imparted kwenye maisha yako na vyenye faida hata kwa watoto na wajukuu na watakaofuata. Inalipa. Watu hawajui kwamba inalipa, ndio maana hawaendi kumtafuta Mungu. Lakini anayejua kwamba inalipa atakaa uweponi kwa Bwana. Anasema jambo moja nitalitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana. Zaburi ya 27, anatamani kutazama uzuri wa Bwana mpaka umekutana na utukufu wake, ndipo utauona uzuri wa Bwana. Na ukiuona uzuri wa Bwana utakushawishi kukaa uweponi pake daima. Lakini usipojua kwamba inalipa, unaweza ukaona ni mambo mbaya, bora ukatafute shilingi, lakini umefanya jambo la maana. Ni neema ya Bwana kwamba uko mahali hapa. Jumapili tulikuwa wengi, lakini wewe umekuja kwa sababu kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna mahali Mungu anakupeleka, kama mchungaji alivyosema. Tunamtafuta Mungu katika utulivu wa rohoni. We see God in the holy silence unto quietness. Silence deals with spirit and quietness deals with flesh. Yaani tunamtafuta Mungu katika utulivu wa rohoni.
Zaburi ya 46 mstari wa 10. Zaburi ya 46 mstari wa 10. Anasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Acheni muone kuwa mimi ni Mungu. Maana yake tulieni muone kuwa mimi ni Mungu. Ukae kimya. Sasa kimya kwenye Kiswahili ni kimya, kwenye Kiingereza wana silence na quietness. Sasa watafsiri wengine wanapenda kutumia silence kwa maana ya utulivu wa rohoni, quietness kwa maana ya utulivu wa mwilini. Kwa unaweza ukawa na utulivu wa mwilini, ndani unapiga kelele. Kwa hiyo unaweza watu wakaja wana concept, wana wazo kwamba katika utulivu kuna upako, katika utulivu kuna utukufu. Alafu wanakuja kidini, wanatulia, wananyamaza kimya, lakini wanapiga kelele. Mawazo yao wanapiga kelele. Alafu ibada wanasema tunataka uchaji. Kwa hiyo kwa uchaji ni kukaa kimya. Kwa hiyo akikaa kimya, kwamba kila mtu amekaa kimya, hata ukidondosha kalamu kila mtu anasikia. Wako ibadani watu 10,000, wanasema kumekuwa na uchaji hujawahi kuona, lakini kelele zilizokuwa moyoni. Na unaweza ukapiga kelele lakini moyoni umetulia. Acheni muone, mpaka umeacha ndipo Mungu ataonekana. Umeacha sio kwa sababu unaweza kujitetea, kwa sababu yuko Mungu anaweza kukusaidia. Unajua, usipokutana na utukufu kitakachotokea ni woga. Anasema usiogope, hasemi mambo yanayokuogopesha, anazungumza habari ya uwepo wake, kwa kuwa mimi niko pamoja nawe. Sasa mtu ambaye ametulia, maana yake anachomtazama ni Mungu. Unajua kama focus ni Mungu, hawezi ukapiga kelele. Nafsi inapiga kelele na mambo yanayokusibu hapa duniani. Sasa kuna mistari mingi, andika kwa sababu ya muda. Zekaria 1:7. Zekaria 1:7. Zekaria 2:13. Zekaria 1:7, Zekaria 2:13 na Habakuki 2:20. Habakuki 2:20. Biblia inasema katika Zekaria 1:7, nyamaza kimya mbele za Bwana Mungu, kwa maana siku ya Bwana i karibu, kwa kuwa Bwana ameweka tayari dhabihu, amewatakasa wageni wake. Zekaria 2:13 anasema, nyamazeni nyinyi nyote wenye mwili mbele za Bwana, kwa maana ameamka na kutoka katika maskani yake takatifu. Habakuki 2:20 anasema, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Nimesema utukufu wa Mungu unapokujiria, unapofunuliwa maishani mwako, moyo wako unakamatwa, unatekwa, unakuwa colonized. Ndipo mwili wako unatiishwa, roho yako inaabudu. Unapoanza kumtafuta Mungu, unaanza na mambo ya mwilini. Hatua ya kwanza, unaanza kusema Mungu nipe hiki, nipe kile, nipe hiki, nipe kile. Unataja mambo yanayokuhusu wewe. Kunakuwa na kelele nyingi. Ghafla ukiendelea, utukufu ukianza kuja, unaanza kumsifu Mungu, unabadilisha lugha. Ukitaka kuomba maombi ya muda mrefu, huwezi ukaomba ukiwa katika mwili, kwa sababu utataja mahitaji yako ni madogo kuliko ufalme wa Mungu. Kwa hiyo utataja yote dakika 2, dakika 5 umemaliza, alafu unaendelea kufanyaje? Lakini kama utamsifu Mungu, kuna mambo mengi ya kumsifu Mungu. Na unapoanza kumsifu Mungu, maana yake unaanza kujisahau, Unaanza kusahaulishwa wewe umuone Mungu, ili focus yako isiwe nafsi yako, iwe ni Mungu. Sasa ukiendelea baadaye unakaa kimya, maana yake nafsi yako inanyamaza kabisa, mwili wako unanyamaza kabisa, ndipo roho yako inaanza kuwasiliana na Mungu, sauti inaanza kusikika, unaanza kumsikia Mungu akisema na wewe katika roho. Sasa unaweza ukashangaa sana, kuna wakati unakaa kwenye maombi kunakuwa na ukimya wa ndani ambao unashangaa hii kitu gani inaendelea hapa. Haleluya. Na hapo ndipo unabadilishwa kutoka utukufu mpaka utukufu. Mwili wako hauwezi kuwa na uzoefu na utukufu wa Mungu. Unaweza ukawa na uzoefu na upako wa Mungu. Ayubu 4:16 anasema, Ayubu 4:16, hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura yake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. Kulikuwa kimya, nami nikasikia sauti ikinena. Ayubu 4:16 anasema kulikuwa kimya, nami nikasikia sauti ikinena. Nahitaji utulivu mbele za Bwana. Na huwezi ukatulia kama hujamtegemea Mungu, maana utulivu ni ishara ya utoshelevu. Haleluya. Sasa unapotulia ina maana huku nje hakuna changamoto, ila unauona utukufu, hauoni hizo changamoto. Haleluya. Sasa mafuta yako kwa namna mbalimbali. Walawi 14:18 na waraka wa kwanza Yohana 2:27. Walawi 14:18, waraka wa kwanza Yohana 2:27. Mafuta nimesema kwa ajili ya utumishi. Unapohubiri watu wanaokoka. Kwa hiyo tunapokutana na mafuta ni pale tunapompokea Yesu. Walawi 14:17, na mafuta yaliyobaki yaliyo katika mkono wa kuhani atayatia juu ya kichwa cha huyo atakayetakaswa, na kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana. Unaona upatanisho kwa ajili ya mafuta. Anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:27, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Hapa anazungumza kipekee habari ya mafuta akimaanisha Roho Mtakatifu. Kwa akasema kwamba hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu. Sasa hapa Biblia imezungumza kipekee, ni tofauti na sehemu nyingi katika maandiko. Anapozungumza habari mafuta yaliyoko ndani yenu, anazungumza habari ya Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye anatufundisha. Sasa Roho wa Mungu akishaingia ndani yako, huduma inazaliwa, anakuwa juu yako. Kutoka 30:30, Kutoka 30:30, Samueli wa pili 5. Tutasoma mstari wa 3 na ule wa 7. Kutoka 30:30, Samueli wa pili 5 mstari wa 3 na ule wa 7. Anasema katika Kutoka 30:30, nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Anasema utawatia mafuta na kuwatenga. Mafuta yanatutenga. Kutakaswa ni kutengwa kwa ajili ya Bwana. Kusafishwa ni kuondolewa uchafu. Sasa anasema utawatia mafuta watoto wa makuhani, watoto wa Haruni, ili wanitumikie katika huduma ya ukuhani. Mafuta ndiyo yanayotufanya tutumike.
Anasema watoto wa Haruni, japokuwa kuna ahadi kwamba Haruni watoto wake watahudumu katika nyumba ya Bwana, hawatahudumu mpaka wamepakwa mafuta. Ni ishara ya kuja kwa Yesu atakaposema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hiyo alipakwa mafuta kama mfano wa mwana kondoo wa Mungu, kuhani mkuu. Maana wao walifanya kazi ya kikuhani wakionyesha kwamba kuna kuhani mkuu anakuja, na huyo kuhani mkuu atapakwa mafuta. Kwa hiyo ilipaswa watoto wa Haruni wapakwe mafuta. That is prophetic interpretation, kwamba unasoma kwa tafsiri ya kinabii katika Agano la Kale. Mambo mengi yaliyoendelea katika Agano la Kale, katika Torati, yanazungumza habari za Yesu, lakini ni mpaka utafakari kinabii. Haleluya. Samueli wa pili 5:3 anasema, basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Lakini Daudi aliipiga ngome ya Sayuni, huu ndio mji wa Daudi. Daudi alipakwa mafuta ili awe mfalme, na alipakwa mafuta mara nyingi, sio mara moja tu. Haleluya. Upako, jambo lingine ni jambo la ngapi? La nne. Tulisema jambo la kwanza kwamba nguvu za Mungu au upako ni matokeo ya uwepo wa Mungu. Tukasema uwepo wa Mungu unakubadilisha wewe, jambo la pili. Tukasema la tatu, uwepo wa Mungu unapatikana mahali pasiri. Jambo la nne, andika. Nguvu za Mungu, upako unakusaidia kuelewa na kuamini Biblia. Nilisema unakuja kwa makusudi maalum, kufanya kazi maalum, unapewa ujasiri maalum. Kuna saa unapita mahali unakuta umekuwa na ujasiri kinyume na mazingira yote, alafu lile jambo linapopita unashangaa uliupata wapi huo ujasiri. Na mafuta yanafanya kazi katika ujasiri. Usipokuwa na ujasiri huwezi kutumia upako. Ndio maana manabii walipokuwa wanatiwa nguvu anakuwa na ujasiri. Anasema mwe hodari katika uwezo wa Mungu. Huwezi ukaamuru mambo yakafanyika kama una ujasiri. Ujasiri unaalika upako, maana ni ishara kwamba umemwamini Mungu, kwamba anatenda. Ndio maana una ujasiri wa kutangaza kansa iondoke, ikaondoka. Haleluya. Sasa sikiliza mtu wa Mungu. Upako okay. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa jambo la nne ambapo tumesema ya kwamba, sorry, ngoja inani yangu inasumbua hapa, mambo ya teknolojia. Okay, jambo la nne, nguvu za Mungu au upako unakusaidia kuelewa maandiko. Wakorinto wa pili 1:21. Wakorinto wa pili 1:21. Basi yeye afanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Mungu ndiye anayetutia mafuta, na mafuta upati mara moja. Kila hatua inahitaji mafuta. Ndio maana nasema kuna new anointing. Kila Mkristo amepakwa mafuta anapokutana na Mungu. Tunapokea vyote kwa sababu ya upako. Hesabu 18 mstari wa 8.
Hesabu 18 mstari wa 8. Kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama, nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa, na maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli nilivyoweka wakfu, nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu, kuwa haki yenu ya milele. Hesabu 18 mstari wa 8 anasema amewapa wana wa Haruni vitu vilivyowekwa wakfu. Kwa nini? Kwa kule kutiwa mafuta, kwamba kupakwa mafuta kuliwafanya wamiliki vitu vya Mungu. Kwa hiyo upako unaweza ukakufanikisha. Nguvu ndizo zitakufanikisha. Upako hauna mipaka. Usiwekee mipaka. Unaweza ukajitokeza kwenye biashara, unaweza ukajitokeza kwenye huduma, unaweza ukajitokeza mahali popote. Kwa hiyo usiwekee mipaka kwamba unatafuta upako unapokuja tu kuhudumu kanisani. Ukienda Kariakoo utafuti upako. Utakusaidia hata katika biashara, maana utakupa kulijua neno, utakupa kumjua Mungu. Neno la Mungu linafanya uwepo wa Mungu uwe ndani yetu, linafanya upako uweze kufanya kazi. Mhubiri 9 mstari wa 8. Mhubiri 9 mstari wa 8. Mavazi yako yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose marhamu. Mavazi yako yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose marhamu. Mhubiri 9 mstari wa 8. Anaposema marhamu, anazungumza habari ya mafuta, kwamba kila siku unahitaji mafuta, unahitaji upako, unahitaji kuwezeshwa na Mungu. Ni mnyenyekevu peke yake anayepata upako, kwa sababu Biblia inasema Mungu anawapa neema wanyenyekevu. Neema inakuinua. Unapoona kwamba huwezi pasipo Mungu, ndipo Mungu anakupa nguvu ya kukusaidia. Ile nguvu ni mafuta, ni upako. Haleluya. Na upako unapatikana ndani ya utukufu. Unajua mwanadamu alipoanguka alikosa kitu kimoja, utukufu. Alipokuwa Eden alikuwa uchi, ya kuona kwamba yuko uchi, maana alifunikwa na utukufu kama vazi. Ni mpaka utukufu ulipoondoka ndipo alijiona yuko uchi. Sasa macho yako yanabadilishwa kwa kadiri unavyokutana na neno la Mungu linapofunuliwa ndani yako. Mungu anataka upakwe mafuta. Mambo ya kuzingatia ili kuwa na upako. Mambo ya kuzingatia ili kuwa na upako. Andika, tumalize tuingie kwenye maombi kama muda utaruhusu. Mambo ya kuzingatia ili kuwa na upako. Jambo la kwanza, unahitaji kuwa safi ili kupata upako. Rutu 3 mstari wa 3 na Walawi 14:1-2. Rutu 3:3, Walawi 14:1-2. Unahitaji kusafishwa. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye unga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Anapewa maelekezo huyu dada kwamba aoge, ajipake mafuta. Sasa watu wakisoma kitabu cha Rutu anaona habari za mapenzi, lakini kuna kitu kizito ndani yake. Anamwambia ajipake mafuta, aoge, ajipake mafuta. Unahitaji kusafishwa ili kupokea upako. Lazima kujitakasa. Ndio maana tunapoenda kwenye huduma, ukigundua bila upako huwezi chochote, kwamba unategemea upako wa Mungu, lazima utajitakasa, lazima ndani utapata shida. Sasa unapopata shida hujui kinachoendelea. Mungu anataka akutakase, na mara nyingi kabla ya udhihirisho Unasikia ghafla ndani unaanza kupata shida, unaanza kupeleleza, labda hichi hakijakaa sawa, unahitaji damu ya Yesu, unatamani Mungu akubadilishe, akusafishe. Sasa kadiri unavyopata ile shida, ghafla unashangaa nguvu za Mungu zinaanza kudhihirika. Maana yake umesafishwa kwanza, alafu ukapakwa mafuta. Anasema Walawi 14:1-2, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, hii ndiyo sheria ya wenye ukoma katika siku ya kutakaswa kwake, ataletwa kwa kuhani. Ili nini? Mstari wa 14 hadi wa 17, Walawi 14 hadi 17. Kisha huyo kuhani akatwaa katika hiyo damu ya sadaka ya hatia, naye kuhani akatia katika ncha ya sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume. Kisha kuhani atatwaa katika hiyo logi ya mafuta na kuyamimina katika kitanga cha mkono wake mwenyewe wa kushoto. Kisha kuhani atatia kidole cha mkono wake wa kuume katika hayo mafuta yaliyo katika mkono wake wa kushoto, naye atamnyunyizia hayo mafuta kwa kidole chake mara 7 mbele za Bwana. Na katika yale mafuta yaliyobaki mkononi mwake kuhani atayatia katika ncha ya sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanja cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume, juu ya damu ya sadaka ya hatia, juu ya damu ya sadaka ya hatia. Sasa kuna vitu hapa nataka uone. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hapa nataka uone muhimu sana. Sheria ya kutakaswa, walitakiwa kupakwa damu kabla ya mafuta. Mistari ambayo tumeisoma kuna vitu vinafanana. Eneo ambalo kuhani alimpaka mtu damu ndilo eneo ambalo alimpaka mafuta. Anasema utaweka mafuta katika damu, anasema juu ya damu ya sadaka ya hatia. Hapa mbele unaona anapaka damu ya sadaka ya hatia kwenye masikio, kwenye vidole vya miguu, kwenye mikono. Na anasema mara 7. Namba 7 ni namba ya utimilifu. Yesu alitoa damu msalabani maeneo 7. Sasa anasema ukiisha mpaka damu ndipo umpake mafuta pale ambapo kuna damu uliyompaka. Maana yake nini? Inatangulia damu kabla ya mafuta. Ukiona upako mahali, jua damu ya Yesu imeshapita. Alikuwa anaeleza habari ya msalaba, anaeleza habari ya siku hizi. Ni picha ya uhalisia wa siku za leo, kwamba inatangulia damu ya Yesu kukusafisha, ndipo mafuta yanadhihirika. Kwamba ili umiminiwe mafuta lazima kwanza utakasike. Ndiyo hoja ambayo nataka uelewe. Ndivyo ilivyokuwa kwenye Agano la Kale, walipakwa kwanza damu ndipo akapakwa mafuta. Kwa nini? Tunafahamu damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inasafisha, inatusafisha dhamiri katika mambo mafu, tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Ukisoma Waebrania sura ya 9. Kwa hiyo lazima kwanza usafishwe. Ukitaka upako, kimbilia kwanza damu ya Yesu. Acha damu ya Yesu ikusafishe. Ikikusafisha ndivyo nguvu zinadhihirika. Ukitaka kumwombea mtu afunguliwe haraka, peleka damu ya Yesu kwenye chanzo cha shida yake. Alafu ghafla utasikia mambo yanalipuka. Kwa nini? Kwa sababu damu ikienda inanena mema. Damu ikienda inaondoa hatia, inafanya vitu vingi. Ikisha kusafisha, nguvu zinadhihirika. Uhalali wa nguvu za Mungu unaonekana, mafuta yanaingia kazini. Sasa ukitaka mafuta kabla ya damu huwezi kwenda. Ndio maana unavyopata ufunuo juu ya damu ya Yesu ndivyo ambavyo na nguvu za Mungu zinadhihirika kwenye maisha yako. Haleluya. Kutoka 30:20 hadi 21.
Tutasoma tena 30 hadi 32. Kutoka 30:20 anasema, hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania watajionyesha majini ili wasife, au hapo watakapokaribia madhabahu ili watumike kumteketezea Bwana sadaka ya moto, basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife. Na neno hili litakuwa amri kwao milele, kwake yeye na kwa wazao wake katika vizazi vyao vyote. Kwamba kabla ya kutumika walitakiwa wajioshe, walitakiwa wasafishwe. Sisi leo tunaoshwa kwa damu ya mwana kondoo, wao walioshwa kwa damu za wanyama, tunaoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Usikubali kusimama mbele za Bwana ukatumika kabla hujataka damu ya Yesu ikutakase, ikuoshe. Alafu mstari wa 30, baada ya kujiosha anasema ni amri ya milele. Mstari wa 30 Kutoka 30 anasema, nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Nawe utanena na wana wa Israeli na kuambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. Hayatamiminwa katika kiwiliwili cha binadamu, wala msifanye mengine mfano wa haya kama yalivyoungwa kwa viungo vyake. Ni matakatifu, na kwenu nyinyi yatakuwa matakatifu. Wanaambiwa wapake mafuta, na hayo mafuta yasimiminwe kwenye mwili, yalimiminwa kwenye vazi. Yale mafuta kwa ajili ya utumishi. Achana na yale mafuta ambao walikuwa wakiwapaka wale watu kwa ajili ya utakaso. Haya yalikuwa ni mafuta kwa ajili ya ukuhani. Anasema namna alivyotengenezwa hayatakiwi yamiminwe kwenye viwiliwili. Yalipakwa kichwani, kwenye nywele, yalipakwa kwenye mavazi. Kwa nini mavazi yao yalipakwa mafuta? Sikia mpendwa, ni maisha ya Yesu ndani yako yanayopakwa mafuta. Ni maisha ya Yesu ndani yako yanayopakwa mafuta. Anaposema vazi, tumepewa vazi la haki. Tumetafutwa tukaonekana, tukatakaswa, tukapakwa mafuta. Kinachopakwa mafuta ni maisha ya Yesu ndani yako. Ndio maana waliambiwa yasiwekwe kwenye mwili. Sasa somo la mafuta ni pana, lakini nataka udake tu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ni maisha ya Yesu yanayopakwa mafuta ndani yako. Ndio maana mtu anaweza akatumika, yeye mwenyewe ni wa ajabu mno, lakini kwa sababu ya mafuta neema inakuwepo. Yaani iko hivi, Mungu anapaka mafuta kile alichoweka ndani yako. Kwa hiyo unatenda kile ambacho usingeweza kutenda, unasema maneno usiyoweza kuyasema, unafanya vitu ambavyo kikawaida haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ni mafuta, ni ile vazi la Yesu, ni ile hali, ni yale maisha ya Yesu ndani yako yanapakwa mafuta yatende kazi. Kwa hiyo wewe unakuwa chombo, na ndio maana hayo mafuta juu yako yanaweza yakawa na msaada kwa mwingine, yasiwe na msaada kwako. Kitakachokusaidia wewe, tafuta mafuta ndani yako. Hii inaweza ikakusumbua sana unapoanza kupata upako, kwamba unaona watu wananeemeka, wanapona kulia na kushoto, lakini kwako kuna mtu haponi. Ni maisha ya Yesu ndani yako.
Biblia inasema upendo wa Mungu atubidisha, kwa kuwa tumehukumu hivi, mmoja alikufa kwa ajili yetu, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai kwa nafsi zao, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao, ili walio hai wasiwe hai kwa ajili ya nafsi zao, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao. Paulo anasema sio mimi ninayeishi, ila Yesu ndani yangu. Kama sio yeye anayeishi, ni Yesu ndani yake. Kinachopakwa mafuta ni Yesu ndani yake. Ndio maana Yesu akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta. Na kwa sababu hiyo yanapoingia kazini anaonekana Yesu, huonekani wewe. Wanaokuona wewe ni wasio na macho ya rohoni. Sasa shida ni kwamba Mungu anafanya kazi ndani ya watu. Mafuta yanafanya kazi ndani ya mtu. Wengine wanasema sisi bana tunamuona Mungu tu. Wanasahau chombo kinachotumika. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu kutoka kwa watu. Nilikuwa nasema ile habari ya kukopi. Kwani ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, si unasoma huduma ya Petro? Aliyepakwa mafuta ya kuandika neno la Mungu. Sasa ili upate mafuta lazima ujue pia namna ya kuenenda na vyombo vilivyobeba mafuta. Uwe na macho ya tofauti, umuone Yesu ndani yao, usiwaone wao peke yao. Kwa sababu wao kama binadamu wanaweza wakawa na madhaifu. Kama ambavyo Sauli alikuwa na madhaifu kwa Daudi. Lakini Daudi alimheshimu Sauli kwa kuwa amepakwa mafuta. Na hata aliwalipiza kisasi waliodanganya tu kwamba wamemuua Sauli, wakifikiri watapata kibali kwa Sauli. Kwa nini? Kwa sababu Sauli alikuwa adui wa Daudi. Lakini anasema mnawezaje kumuua mpakwa mafuta? Sasa ukielewa hichi itakusaidia mno. Kwa nini unajitakasa? Ili uendane na lile vazi na yale maisha. Ndio maana ukitaka mafuta huwezi kuwa na maisha ya kwako. You will become public. Siri nyingi zinaondoka. Maisha yako yanakuwa wazi. Kila mahali unakuwa wazi. Mchungaji, ukienda mahali popote, ukienda mikoani huko, nimekuona kwenye kipindi, kwenye upendo. Ndani kabisa huko ambako hutegemei hakuna mtu anakufahamu, lakini unashangaa wanakufahamu. Kwa hiyo uko wazi, tuko wazi, yani tuko wazi. Hatuna namna ya kujificha. Hallelujah. Maana Yesu yuko ndani yetu ili ajulikane. Ezekieli 16 mstari wa 9. Ezekieli 16 mstari wa 9. Kisha nikaona nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta. Unaona kusafishwa alafu kupakwa mafuta. Ayubu 26 mstari wa 9. Upako unakuja kutoka kwenye neno la Mungu. Upako unakuja kutoka kwenye neno la Mungu. Ayubu 29 mstari wa 6. Wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta. Nisome pia na Kumbukumbu la Torati 32:13. Andika na Zaburi ya 23 mstari wa 5 kwa sababu ya muda. Zaburi ya 23 mstari wa 5, Kumbukumbu la Torati 32:13 na Ayubu 29:6. Nimesoma Ayubu 29:6. Wakati hatua zangu zilipokwisha kuoshwa kwa siagi, nalo jabali likamiminwa mito ya mafuta. Alinipandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume. Waandaa meza machoni pangu, machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Naomba tena nisome Hesabu 11 mstari wa 8, Na Zaburi ya 119:25. Hesabu 11 mstari wa 8 na Zaburi ya 119:25. Hesabu 11:8 anasema watu wakazunguka zunguka na kuikusanya, kisha wakaisagasaga kwa mawe ya kusagia au kuitwanga katika vinu, kisha wakaitokosa nyunguni na kuandaa mikate, na tamu yake ilikuwa tamu ya mafuta mapya. Nafsi yangu imeambatana na mavumbi, uniuishe sawa sawa na neno lako. Kwa hiyo mafuta yanatoka kwenye neno. Unapokutana na utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu unakufunulia neno la Mungu. Mafuta yanakufanya kulielewa neno, linakuwa halisi katika roho. Sasa utakapolielewa neno, ndipo lile neno litaachilia nguvu, litabadilika kuwa uweza. Na ili ulielewe neno unahitaji kung'ang'ana. Ndio maana anasema habari ya asali iliyokuwa kwenye jabali, anasema tukawa washirika wa nguvu za zamani zijazo, tukajua uzuri wa neno la Mungu. Lazima upate ufunuo kwenye lile neno. Ule ufunuo ndio unaleta imani, unaleta uhakika. Kwa hiyo lazima ung'ang'ane mpaka umepata ufunuo. Usikilize na kusikiliza na kusikiliza, usome na kusoma na kusoma, hata kama ni mara 100, ili mradi mpaka kitu kimeingia ndani yako. Ndio maana ni vizuri kurudia na kurudia na kurudia mpaka kile kitu kimejengeka ndani yako, mpaka mafuta yametiririka kutoka kwenye lile neno. Yanapotiririka, lile neno linaanza kufanya kazi. Nakumbuka nilipoanza kufuatilia habari ya uwezo wa kufufuka kwake Yesu, nikaanza kujifunza habari ya ufunuo, habari ya kufufuka kwa Yesu, kilichoko ndani yake. Nikaanza kujifunza habari za nguvu za Mungu. Hata haya nayokufundisha ni kwa sababu nilikaa, nikatafakari, nikajifunza, nikasikiliza mafundisho mbalimbali ili nijue namna ya kuenenda katika nguvu za Mungu. Sasa kuna mambo mengine kwa mara ya kwanza ni kama huyaelewi. Kwa hiyo ilibidi kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza. Na wakati mwingine unasikiliza hata walimu wengine wanakuchanganya namna wanavyofundisha, mpaka utulie sana ndio unaweza ukaelewa. Lakini taratibu taratibu sikukata tamaa. Nilivyoendelea na kuendelea, nikaanza kuona kile ninachojifunza kinaanza kuwa dhahiri, kinaanza kudhihirika, ikawa halisi ndani yangu. Nikasikia watu wanafundisha habari ya creation miracle. Creation miracle maana yake ni miujiza ya uumbaji, kwamba mtu ana kizazi, unaomba alafu kizazi kinaumbika, ana jicho linaumbika tena, figo hamna inaumbika tena. Kwa nikafuatilia nikafuatilia, lakini nikashangaa kwenye huduma yangu nimeona kizazi kikiumbika ambacho hakikuwepo, kwamba daktari ametoa kizazi na kukawa na alama mahali palipokatwa kizazi, alafu mtu akaamini kizazi kikaumbika, alafu Roho Mungu ajabu akaacha na ile alama ili daktari ashuhudie. Nikaanza kuona vitu vingi, lakini baada ya kung'ang'ana. Kwa hiyo usichoke hata kama uelewe, endelea kusikiliza, endelea kujifunza, endelea kusikia. Ghafla utaanza kuona vile unavyovisikia vinakuwa dhahiri kwenye maisha yako au kwenye utumishi wako. Yaani lile neno lifunuliwe ndani yako, lilete utukufu, kwamba utukufu ufunuliwe kwenye lile neno, ndipo uweza utaonekana, maana upako unatoka kwenye utukufu. Ulielewe kwa jinsi ya rohoni, na unahitaji msaada wa damu ya Yesu. Unapojifunza, tafuta damu ya Yesu ikutakase ili upate kuelewa. Anasema kanyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume.
Asali iliyotoka jabalini, maana yake lazima upambane na nyuki, lazima utakaswe, lazima usafishwe. Anazungumza habari ya kusagwa sagwa kwa mawe, kutwangwa, alafu ndipo tamu yake inakuwa kama ya asali. Bwana Yesu asifiwe. Upako, muda wangu umeisha. Upako ni moja ya matokeo ya maombi. Unakuja kwa mtu anayeomba. Andika. Naomba nitaje hii mistari yote alafu tumalize. Matendo 1:14. Andika Matendo 1:14. Sasa unaandika Matendo mara moja, alafu 1.2:14, unaweka semikoloni 2:11. Matendo 2:11. Unahitaji tena kuandika Matendo alafu 2:11. Umeshaandika Matendo, andika 1:14, andika 2:1, alafu andika 4:24, alafu andika 4:31. Matendo ya Mitume unaandika 1:14 doti koma 2:1 4:24 4:31. Andika pia Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6 na Samueli wa pili 1:21. Samueli wa kwanza 10:6, Samueli wa pili 1:21. Nataka nisome mistari yote kwa haraka alafu tupate wazo lilomo ndani yake ili tuokoe muda. Anasema Matendo 1:14, Matendo 1:14. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Matendo 2:1, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wote mahali pamoja. Matendo 4:24, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Matendo ya Mitume 4:31, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unaona, hao watu walikuwa wanaomba, na walipokuwa wanaomba pamoja, Roho wa Mungu akashuka juu yao. Walipokutana na upinzani wanaomba, mahali pale pakatikiswa, wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maombi yanakufanya upokee upako, kwa sababu maombi yanakupeleka mbele za uso wa Bwana. Ukifika mbele za uso wa Bwana kuna amani, kuna furaha tele, na furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Ukifika mbele za uso wa Bwana utaondoka na mafuta. Kwa hiyo utaondoka umebadilika. Mimi sijui kwa upande wako, lakini mara nyingi naona nikikaa kwenye maombi naweza kuiona huduma kabla sijaenda kwenye huduma. Namna ambavyo nimekaa katika ule uwepo wa Mungu, unajua kabisa hapa leo kuna kitu cha tofauti, na ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo maombi ni muhimu sana. Unataka upako, unataka nguvu za Mungu, unatakiwa kuwa nazo, maana usipokuwa nazo utastruggle, utateseka. Upako ni wa maana sana. Utaendelea kujifunza umuhimu wa upako na siku chache, lakini kuna vitu muhimu sana. Unakupa afya, unakufanikisha, na ndio maana mtumishi yoyote mwenye upako ni tajiri, lakini mwenye dini ana struggle hujawahi kuona. Wewe peleleza duniani, mtu yoyote mwenye upako ni tajiri. Kwa sababu kama mtu ni mgonjwa, kama mama mmoja nimemwambia kansa kooni, akasema hii tumemaliza mama, kwa jina la Yesu. Haamini, ameenda India, ameenda India hana kansa. Amerudi anakuja kutoa ushuhuda kwamba yani uliniombea kansa imeondoka, nimeenda kule India hamna kansa. Sasa pata picha, ametumia shilingi ngapi kwenda India na kurudi. Na utajiri si afya. Sasa kama mtu anakuombea unapona, unafikiri Mungu atamwacha? Sasa watu wanaangalia vya mwilini, hawaangalii kile ambacho Mungu anafanya ndani ya hao watu. Nataka mafanikio, tafuta upako, utakufanikisha kimungu. Hii ni kawaida. Wewe uone wenzako wanatafuta upako wa kipepo.
Wanaenda kwa waganga ili wafanikiwe biashara. Wanatoa wapi hiyo akili? Wanajua kwamba ili wafanikiwe wanahitaji msaada wa rohoni. Hata shida hawajui mahali pa kutafuta, wanaenda mahali pabaya. Wewe unatakiwa kujua pa kutafuta, maana uko madhabahu iliyo sahihi. Haleluya. Sasa watu hawezi, wengi hawataki kuunganisha madhabahu na mafanikio yako. Huwezi kufanikiwa nje ya madhabahu. Ukifanikiwa utalia. Lakini ukitaka ufanikiwe uwe na amani na furaha, mafanikio yako yako madhabahuni. Kuna uhusiano wa karibu wa kuimba hapa na kufanikiwa kwenye biashara. Israeli walipomsifu Mungu ndipo aliteka nyara, ndipo kuta za Yeriko zikaanguka, ndipo malaika akawapiga majeshi ya adui, wakachukua nyara siku tatu. Ilitoka wapi? Madhabahuni, walipomsifu Mungu. Sasa wewe usisifu tu alafu hiyo haiko akilini. Nakusaidia, weka akilini. Unaposifu hapa tegemea huko nje. Sasa ukijua kuna uhusiano utafanya mchezo. Lakini kama uone kuna uhusiano utaimba upendavyo kwa sababu mchungaji amekwambia. Matokeo yake una struggle. Muda wangu umeisha, tutaendelea kesho. Kesho tutajifunza mambo yanayosababisha upako kuongezeka. Tutajifunza ufanyeje ili upako uongezeke ndani yako. Naomba usimame tumshukuru Mungu. Tutaomba Mungu atupe neema ya kuona utukufu wake katika matendo makuu anayotutendea kila siku. Tutaomba mafuta kwa ajili ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani yetu, kwamba Mungu atupe ufahamu juu ya jambo hili. Alafu siku nyingine tutapata muda, Ijumaa tutakuwa na maombi na maombezi, walete wenye shida mbalimbali. Hatuwezi kujifunza habari ya upako alafu hakuna kitu kinadhihirika. Sasa kwa sababu ya muda tutaingia kwenye maombi moja kwa moja. Nashukuru sana praise team kwa utayari wenu. Muda wetu saa 2 taka tumalize. Kwa hiyo natamani kwamba tuingie kwenye maombi. Utakapoondoka vile vitabu vipo, naweza ukapata nakala kama ukupata nakala. Hebu nyoosha mkono wako tuombe. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ufunuo ambao umenipa siku ya leo. Asante kwa kuwa umekusudia kudhihirika katika maisha yangu. Naomba unitakase, naomba unisafishe akili zangu za ndani, fahamu zangu za ndani zipate kutiwa nuru. Kile ulichonifunulia kikawe halisi katika maisha yangu, ukanipe kukuona katika matendo yote mema ambayo unanitendea, ukanipe kukujua katika matendo makuu ambayo unafanya ndani yangu, ambayo unatenda kwenye maisha yangu, ambayo unatenda kwenye utumishi wangu. Niko tayari Bwana kusafishwa kwa damu ya Yesu ili nipakwe mafuta kuyatenda mapenzi yako. Asante Roho Mtakatifu kwa kumdhihirisha Yesu ndani yangu niuone utukufu wake. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa kutuosha kwa damu ya Yesu. Baba, tunakutukuza kwa kutufunulia katika roho umuhimu wa kuwa na upaka, mambo yanayofanyika upako unapodhihirika. Dhihirisha utukufu wako katika maisha ya kila moja, dhihirisha utukufu wako katika madhabahu, katika mchungaji, parishweka, wainjilisti, waimbaji, utukufu wako ukadhihirika ili wakapate kuwa na umoja. Utukufu wako ukadhihirika ili wakapate kuwa na nia moja katika wewe, ukatukuzwe na kuinuliwa, watu wote wakapate kukujua katika jina la Yesu. Tunahitaji nguvu mpya tunapoendelea na somo ile, ukatufunulie uzuri wa neno lako Bwana, ukatufunulie uzuri wa neno lako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mafuta ya uponyaji yakapate kudhihirika, kila aliyekuja na udhaifu akapate uponyaji, aliyekuja Amekata tamaa akapate tumaini jipya. O Baba wa milele, kwa ajili yako mwenyewe ukapate kututakasa, ututenge kwa ajili yako, zile huduma ulizoweka ndani yetu zikapate kudhihirika. Kibali chako Bwana, tukapate neema ya kutangaza matendo yako ya ajabu, tukapate neema ya kutangaza ukuu wako. Asante kwa ajili ya watumishi wako, acha walindwe na mafuta, acha walindwe na uwepo wako katika jina la Yesu Kristo. Uweponi pako kuna ulinzi, uweponi pako kuna ulinzi. Asante Mtakatifu, asante Mungu mkuu, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya ujumbe, maana neno lako halitakurudia bure, nalo litafanikiwa katika yale ambayo umelituma. Neno lako lisirudi bure, hata ndani yetu mafuta yamekuwepo, umetupaka mafuta, hata vikombe vyetu vinamiminika. Oribabo sikaraba robo sikikarababa kutirirando rirasikira kutarabababa asatirirarababa koririrabobobo sika rikikirabobobosaka ribosakaka kuririrabarobosaka ririrabosikaka kutikirirabosa ripokosakaka yesiriabosika rabosaka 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 ririra korirabosika. Asante kwa mafuta, asante kwa nguvu mpya, asante kwa neema inayoongezeka ndani yetu. Oririrabobosaka asaririra kuririra robosikika wairirabobosika. Wale wanaotutazama kutana nao Bwana, asante Mfalme, asante Mungu mkuu, asante Bwana wa mabwana. Peke yako ndiye Mungu, peke yako ni mtakatifu, peke yako ni muweza, peke yako ni Mungu wetu, ni Mungu unayetupenda upya. Nguvu na uwezo vina wewe, heshima ni ya kwako Bwana, uweza ni wa kwako Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, umestahili kusifiwa, utukuzwe katika anga la uwezo wako. Oririrabosaka Baba, nasi tutaushangilia uwezo wako. Wewe peke yako ni Mungu, peke yako ni Bwana, peke yako ni mfalme. Kwa mafuta tutatenda makuu, kwa mafuta tutatangaza habari, kwa mafuta jina la Yesu litainuliwa. Wewe ndiye Bwana. Tumetegemea mafuta, tumeacha kutegemea nguvu zetu, tumeacha kutegemea fahamu zetu, tumeamua kutegemea mafuta. Tusaidie Bwana wa mabwana kuliona jambo hili, tuwe tayari kutakaswa, tuwe tayari kutumika. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako izidia. Baba pokea utukufu. Wewe peke yako ni Mungu, wewe peke yako ni Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Endelea kumshukuru Mungu. Amen. Rapoko saka. Shukuru Mungu aliye hai. Shukuru Mungu aliye hai.
Nafsi yangu ya kutamani na roho yangu yaona.